Sasa hii M-Pawa mimi naipataje pesa ya M-Pawa? Nipo hapa kwa ajili ya kukuelekeza na kwa ajili ya kukufundisha ni namna gani ya kuomba. Cha kwanza unabofya *150*00 kisha alama ya leli unapiga. Chaguo la kwanza send money, yani tuma pesa. Hapana, hatuhitaji hilo. Chaguo namba mbili, withdraw cash, utoe pesa, sisi hatuhitaji hilo. Namba tatu ni buy bundle airtime, sisi hatuhitaji hilo, kununua muda wa maongezi. Namba nne ni pay by M-Pesa, lipa kwa M-Pesa, hatuhitaji hicho. Namba tano ni loan and service saving, ni mikopo na akiba. Namba sita financial service, huduma za kifedha. Namba saba ni tuzo. Namba nane ni self services, hizo hatuzihitaji. Kwa hiyo sisi hapo moja kwa moja unaona lengo letu tunahitaji namba tano ambapo ni mikopo pamoja na akiba, loans and service. Unabonyeza namba tano, loan and service. Namba moja inakuja M-Pawa, namba mbili Songesha, namba tatu Mgodi, namba nne Chomoka, namba tano Miliki Simu, namba sita Nipige Tafu. Sisi tunahitaji M-Pawa, kwa hiyo unaenda moja kwa moja M-Pawa. Namba moja ni save in M-Pawa, yani weka akiba kwenye M-Pawa, sisi hatuhitaji hilo. Namba mbili withdraw from M-Pawa, yani nitoe kile kiasi ambacho niliwekeza kwenye M-Pawa sasa nikitoe. Hapana, sisi hatuhitaji hicho, tunataka mikopo. Namba tatu ni loan, yani mikopo, ndo mahali sahihi. Unaacha hiyo namba nne M-Pawa balance, kiwango cha M-Pawa balance iliyomo, mini statement, maelekezo sita, information, maelekezo saba, vigezo na masharti, terms and condition. Kwa hiyo sisi tunataka namba tatu hapa. Kwenye namba tatu ni mikopo, unaenda hapo. Namba moja anakuambia request loan, yani uombe huo mkopo. Namba mbili wanakuambia pay loan, yani ulipe huo mkopo. Namba tatu wanakuambia check loan limit, yani uangalie kiwango chako cha kukopa. Namba nne ni loan charges. Namba nne ni loan charges. Kwa hiyo sisi hapa tunataka tufanyeje? Tukope pesa. Moja kwa moja unaenda kwenye request loan ambapo ni omba mkopo, unabonyeza namba moja, wanakuambia enter amount, ingiza kiasi ambacho unakitaka. Basi ngapi? Tuseme hata 100,000, 100,000 sawa. Nataka M-Pawa inikopesha 100,000. Wananiambia dear customer, from the loan requested an interest will be deducted from your request upfront and not on a repayment. Enter M-Pesa pin to confirm. Yani hapa wananiambia kwamba mpendwa mteja, kutokana na mkopo wako ambao umeuomba, kiasi cha riba kitakatwa kutoka kwenye kiasi cha mkopo ambacho umekiomba na sio wakati wa kurudisha ndio utakatwa riba. Kwa hiyo maana kwamba mimi nimeomba 100,000, wananikata labda mkononi nitapewa nimeomba 100,000 mkononi nitapewa labda 90,000 au 80,000 na ngapi. Kwa hiyo nyingine itakuwa ni riba ambao wataikata wao wenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo kiasi ambacho nitakipokea mkononi ndio kile ambacho nastahili, lakini kwenye kurudisha huo mkopo nitarudisha kiasi cha shilingi 100,000 kamili. Hapo ndo nakuwa nimekamilisha mzunguko wa riba. Kwa hiyo hapa wananiambia enter M-Pesa pin to confirm hilo huo mkopo. Kwa hiyo hapa nikiingiza tu pin yangu ya password yangu ya M-Pesa, moja kwa moja ninapata mkopo huo, na mimi sihitaji kukopa, ninaacha kama jinsi ilivyo. Sasa ninawezaje kujua kama mimi nastahili kukopa kiasi fulani au sistahili kukopa kiasi fulani? Maana mtu anaweza kafikiria nataka nikope milioni. Je, una vigezo vya kukopa milioni? Ngoja tuangalie jinsi ya kujua kama unastahili kukopa kiasi gani. Unaangalia hivyo. Tunaenda namba tano, mikopo na akiba. Sisi ni M-Pawa. M-Pawa tunaenda namba tatu mikopo. No, namba tatu mikopo ndio. Haya, hapa namba moja wanasema request loan, namba mbili ni pay loan, namba tatu check loan limit, namba nne loan charges. Check loan limit, hapa angalia kiwango cha mkopo. Ndio shida yetu, tuangalie, je, kiwango chako cha mkopo unatakiwa ukope mpaka kiasi gani? Enter your M-Pesa pin.
Hapo unaweka pin yako hapa, request have been submitted, ina maana ombi limepelekwa. Nitaletewa ujumbe mfupi wa maandishi ili niweze kujua kwamba nastahili kukopa kiasi gani. Wanaambia kiwango chako cha kukopa hapa, naambia kiwango chako cha kukopa ni shilingi 0.0. Kwa hiyo hiyo ndio limiti yangu ya kiwango changu cha kukopa ni 0.0, lakini hiyo ni kwa laini ya kwanza. Lakini laini ya pili, laini yangu ya pili, kiwango changu cha kukopa hiyo ni laini yangu ya Voda ya kwanza, lakini laini ya Voda ya pili kiwango cha kukopa ni kiasi gani? Pia uwekeze, uzoe kuwekeza wekeza hela ili ujiwekee katika nafasi nzuri zaidi ya kufanyaje, ya kuwa na uwezo wa kukopa zaidi. Namba tatu hapa loan, request loan. Hapa ilikuwa request loan, niweke password, enter amount. Hapa nataka nicheki loan limit. Loan limit namba 5, mikopo namba 1, M-Pawa namba 3, loan request loan limit, check loan limit namba 3 hapa, enter M-Pesa number, watanitumia message, tuone message watakayotuma. Wametuma your loan limit ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hapa your loan limit ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hiyo ndio loan limit. Basi hivyo ndio namna bora ya kukopa ukiwa katika tatizo fulani. Katika mtandao wa Vodacom wamekupa nyenzo mbalimbali za wewe kupata pesa pale unapokuwa unahitaji, tena kwa njia ya mkopo na riba yake ikiwa nafuu. Sasa hii leo ninakuelekeza ni namna gani ambapo unaweza kupata pesa kwa njia ya mkopo kupitia M-Pawa. Kupitia M-Pawa. Kama hapo unaona na M-Pawa inakopesha, Songesha inakopesha, Mgodi unakopesha, Chomoka unakopesha, Miliki Simu ni kwa njia ya simu, ni mkopo pia, Nipige Tafu unakopesha kwa njia ya salio. Kwa hiyo hizi zote zinakuwezesha wewe uweze kupata pesa. Utofauti ni namna gani inakopesha. Miliki Simu inakupatia simu, Nipige Tafu inakuongezea salio, Chomoka ina vigezo vyake pia, Mgodi ni pesa, Songesha inakuongezea salio, M-Pawa pia inakupatia pesa.